Huwezi ukawacha chief amenyongwa, bibi yako tena unamnyonga.
Sasa hii ni nini sasa? Ona, wacha ona, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Lazima tuende sasa. Hapana.
Wacha Felix, wacha ni sinakuja huku.
Utajibu hayo yote mbele. Utajibu
Nitashika mali yenye hautaamini.
Sinakuja huku.
utajibu hayo
Eh, twende.
Nakuja.
yote mbele. Twende.
Twende, twende, twende.
Sawa bana, wacha tuende.
Twende, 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 twende.
Hello guys, once again Mark Mr International, kama kawaida tunasemanga Mr Subscribe stroke subscribe. Nashukuru sana kwa wenye wanazidi kusimama na mimi, kwa wenye wanazidi kupress the subscription button. Keep on keeping on. Like, share kama kawaida. Ni boy wenyu hapo Mr International. Mungu azidi kuwabariki to all those who are supporting me through advices na vitu 1 2 3. Nawashukuru na may God keep on protecting and covering us with the blood of Jesus as usual. Mungu ndio mtetezi wetu. So today nilipigiwa na unknown number. Unknown number after ile incident yenye ilifanyika jana. Ilikuwa ni noma by the way, but wamenipigia, nimeongea na huyo jamaa, so tumeagree ya kwamba tupatane hapa. Nimejiprepare hata kama amekuja na nia mbaya, hata kama yeye ni pepo, hata kama yeye ni nini, I am very ready. Siri zangu za weapon zangu za kupigana na mapepo ziko very ready, ziko tayari. So ndio nawangoja. Cameraman, ujaona hawa jamaa bana? Ndio nawangoja wafike nijue mkakati yao ni gani. Juu jana after ile incident yenye ilifanyika tukiwa huko kwa nini, na sijui wako wapi, na venye hii weather imeharibika. Hujawaona? Acha tungoje tuone. Na hapa kuna baridi bana. Ni noma. Wacha wafike. So after ile incident ilifanyika jana, mambo imekuwa tough. Hata nini Zamu nimemficha tu mahali. Siwezi sema mahali nimemuweka kwa sababu penye imefika hii imeshinda hata ile vita ya Somalia. Ni ile tu kupambana, mapambano ya hali ya juu. So wacha tuone mkakati yao ni gani wakifika. Oh, ndio hao. Sawa, wacha wakuje. Hebu nipe zile vitu zangu niweke kwa mfuko ile wasione. Ah, shukran. Wacha wakuje. Wakuje watuambie.
We, nimekuja nimetumwa na chief. Wewe unatumia machief gaidi. Na unatumia bibi yako tena magaidi.
Wewe kwani na unakuja na ubaya aje? Wewe ndio umeongea na mimi.
Na tunakufungulia mashtaka wewe.
Ndio umeongea na mimi sasa.
Mbona unakuja unatumia chief gaidi?
Sasa nimetuma gaidi wa gani sasa?
Umetuma gaidi, chief saizi yako hospitali.
Kwani unakuja na ubaya? Si watu wanaongeanga.
Na huyu ni bibi yako. Huyu ni bibi yako, unatumia bibi yako gaidi.
Watu wanaongeanga bro. Watu wanaongeanga bro.
Wewe lazima tukufungulie mashtaka.
Ah, watu tuongee tu. Wewe ndio umenipigia na no number.
Lazima tukufungulie mashtaka.
Wewe ndio umenipigia na no number.
Niaje Mark? Nimekuja hapo kwa sababu venye ulifaa uende kwa chifu. Hao watu walikuja wakanikidnap. Waliniteka nyara jana wakaninyonga. Sasa mimi sijui shida yako ni nini.
Sasa mimi shida yangu ni nini tena?
Juu hao watu in black walikuja kwangu wakaninyonga, ambapo hata saa hii nimefanya tu kutolewa hosi na chifu ametuma huyu nikuje na wewe kwako.
Wewe ndio umenipigia na non.
Na wewe lazima tukufungulie mashtaka. Mimi nimekutafuta na wewe lazima uende ujibu mashtaka.
Sasa magai mimi sasa ni wewe wacha ni, hata sijui.
Unaweza tumiaje chief wakora?
Sasa si mimi nilikuja tu kwa chief hapo na hao watu wakatokea hata mimi.
Na nani amenyonga chief?
Hao man in black ni watu wenye walininyonga na wakanyonga hadi chifu na ni Mark aliwatuma.
Nani amenyonga chief?
Juu
Kumani
Sasa mimi nimetuma aje mtu?
nilimwambia Mark juzi afanye nini? Aende alipe hizo pesa juu alituma watu kwangu. Nao watu hata ilifanya hata hiyo nyumba sikulala kwa hiyo nyumba. Nikamwambia tu Mark vizuri, enda umalizane na hiyo shughuli ya hiyo pesa ama uende kwa chief umalizane na chief. Na kufika pale kumbe Mark alikuwa ashawaambia kenye kinaendelea.
kumbe
Sasa mimi
So
akatuma gaidi.
niliwaambia saa ngapi?
Okay.
alituma hao watu
Okay, wewe
Feli, unajua ongea
na venye
sasa.
ukweli.
walifika tu hivi wakanishika tu shingo.
Feli, ongea ukweli.
Nakusikia sasa, nakupata vizuri sasa.
Hapana, ngoja tu, ngoja tu nisikie bro.
Wacha tu nisikie
Walininyonga
Hapana.
bro. Wacha tu nisikie bro.
hata chifu mwenyewe bado hajatoka hosi sasa.
Sai chief ako hospitali.
So sababu ya Mark,
Uliwatumia gaidi sababu yako wewe.
Sikutuma, sikutuma.
Mpaka unatumia magaidi kwa bibi yako.
Si ngoja tu nisikie. Hapana, ngoja tu nisikie. Wacha kuja na wacha hasira. Ngoja tu nisikie.
Hapana.
Ngoja tu nisikie bro.
Mpaka tukufungulie mashtaka.
Hapana, ngoja tu nisikie.
Mpaka tukufungulie mashtaka.
Sina ubaya, sina ubaya. Mi sina ubaya, siko ubaya.
alafu ndo utasikia ananiambia ati mimi ndo nakuja na watu wamfanyie nini?
Nisikie tu.
Mteke nyara. Mimi siwezi fanyia Mark kitu kama hiyo. Nilimwambia tu vizuri amalizane na hizo shughuli za pesa.
Yaani Feli unaweza nifanya hivi?
Sasa hii Mark ako na authority ya kutuma watu wakuje waninyonge mimi.
Sasa nani amekutumia watu wa kunyonga?
Hiyo ni makosa.
Na wanyonge hadi chief.
Lazima tufungue
Juu alijua
Ah, ngoja tu nisikie.
mashtaka.
tu chief atafunga ndani.
Ah, si mashtaka, ngoja tu nisikie.
Unaweza tumia chief magaidi na utumie bibi yako magaidi.
Ah, hapana, nisikie tu bro.
Wewe ni mtu aina gani wewe?
Ay, nisikie tu mazi, nisikie tu. Nisikie hata mimi kutoka kwako.
Wewe ni mtu aina gani?
Nisikie tu hata kidogo tu.
Ndio hiyo.
Wacha, unaona kitu
Mimi hadi sasa hivi sisikii vizuri, sitaki hata nikae niendelee na kukaa hapa hivi. Juu Mark anafanya kitu anajua.
imefanyika. Sasa mimi nafanya kitu najua aje.
Unafanya kitu najua Mark. Mimi sijakuja hapa kwa vita. Juu hata yenyewe sina nguvu ya kupigana na wewe ama ya kung'ang'ana ama ya kupishana maneno hapa sina.
Feli, mimi naweza kutumia tu watu wakuja wakunyonge.
Juu you did what you knew. Unasikia?
Tena tulikuwa hapo.
Ulifanya kitu unajua.
Mimi sasa si nilikuwa hapo?
Wewe kwa nini hawakukunyonga wewe? Kwa nini walinishika shingo mimi na chief? Kwa nini? Juu ni watu wako.
Hapana, wewe ngoja. Sasa watu wangu tena ni aje sasa?
Watu wako hawezi kukuandama.
Mimi naweza tuma mtu akuja kuue. Anyo sure.
Wacha huyu mtu
Kwa nini
Ah ah.
tupeleke ndani.
hawakunyonga Mark?
Wacha tupeleke huyu mtu ndani aende akajibu mashtaka huko mbele.
Hapana, ngoja tu. Ah ah ah. Ah ah.
Afadhali Mark aende huko ndani.
Ah, ngoja tu.
Kabisa. Hiyo ndio kitu yenye
Ngoja tusikizane.
Afadhali
tunaweza fanya.
Wacha tu tusikizane bro.
Mark aende ndani. Hiyo ndio
Wacha tu tusikizane.
Unaweza tuma magaidi
naona tu kitu itatusaidia hapa.
Asikutuma. Feli, uonge tu ukweli Feli.
Nani alituma magaidi? Nani alituma magaidi?
Kwa nini walinishika shingo? Kwa nini hawakushika shingo yako?
Mi walienda kunishika nika unaona hata mvua ina
Si unaona anajifanya ati walikuwa wanaenda kumshika.
Wewe
Mark alifanya kitu
Hapana, ngoja tu nisikie.
lazima utajibu mashtaka.
anajua.
Hapana. Feli, ongea ukweli.
Mark, ulifanya kitu mimi hakuna kitu naongelea hapa ya ukweli.
Feli, ongea ukweli. Hata unajua tu mambo inaendelea.
Kama si wewe, nani alifanya hiyo
Wewe ndio
Ah
maneno?
ulifanya hiyo yote.
mimi nilifika uwezi elewa, uwezi elewa.
Nani? Kivipi?
Uwezi, unaona tulikuwa pale, kuna vitu zenye zinaniandama bro.
Vitu gani hizo zinakuandama?
Unasikia?
Ni wacha
Vitu
Hao watu
tu mapepo, ni mapepo.
gani zinakuandama? Mapepo gani?
wake wenye wanamwandama,
Ah ah, uwezi elewa.
Mbona sisi kuandama wewe?
hao watu wake ndio wanatuma kwangu.
Wacha tu nitakuelezea.
Wewe tunakufungulia mashtaka.
Ah ah, sio hivyo.
Wewe lazima uende mbele ukaseme hii kesi mbele.
Ah ah. Hapana, nisikize tu mimi. Mimi nisikize tu. Ni mapepo.
Mpaka bibi yako mwenyewe.
Feli, uambie huyu jamaa ukweli ni nini mbona unaniweka kwa shida ngumu ngumu hivi?
Hakuna kitu namwambia. Ukweli gani unataka nimwambie?
Hapana.
Baada ya kunitumia mashetani waninyonge na wanyonge hadi chief, juu ulijua tu hakuna, si ni wako, si ni mashetani wako.
Sasa si unaona tena najua ni mashetani.
Hao ni watu wenye unajua na lazima uende ukaseme mbele.
Ni watu wake. Kwa nini ananiambia ati? Kwa nini ananiambia ati hao watu anawajua ndio manake alijitenga?
Lazima uende useme mbele.
We,
Unajua
Hapana.
sitaki kujibu maswali yako, mshike tuende kwa polisi.
hii maneno vizuri sana. Na tuende kwa mashtaka, tukupeleke, uende ukajibu mashtaka mbele.
Hapana, ngoja, wacha tu nikuele. Sawa, wacha mimi najileta.
Yote utasema
Sawa, fanya hivi.
Tuende, hakuna cha
kwenye koti.
Ona, fanya hivi
Hakuna,
kujileta, tuende
Feli.
twende
na wewe.
Fanya hivi, ona mimi najileta.
twende twende koti.
Wacha niende nifunge vitu.
Ah, twende twende.
Wacha niende niache nakuja, sikudanganyi.
Twende.
Mimi nakuja.
Wewe ushakuwa gaidi.
Ukimwacha tu hapa hivi, hautaiona Mark.
Nakuja.
Juu
Hapana.
Wewe tunaenda na wewe, tunaandamana na wewe pamoja
Hapana.
hautaimuona, mimi nakwambia.
mpaka kwenye kituo.
Ndo fanya hivi Feli, nakuja. Wacha niende ni wacha ni
Hakuna cha kukuja. Wakati unanitumia mapepo ulikuwa umeambiwa achane na Feli na nani?
Sasa wewe itabidi tuandamane
ona. Ngoja.
Wakati ulikuwa unawaambia tu
tuende.
Fanya hivi.
nyonga tu huyu, ha?
Fanya tu hivi.
Anakuanga na mdomo. Unawaambia tu ati tunakunyonga juu unakuanga na mdomo.
Na wewe ulisikia nikisema? Fanya tu hivi bro. Mimi yenyewe nisikize tu tafadhali na kuomba.
Mimi nishakusikiza.
Saa ni mapepo bro.
Na sasa hizo mapepo tutajulia mbele.
Hebu mtu wa kamera nisaidie jaketi yangu.
Mbona hii mapepo haikukuvamia wewe?
Zinanivamianga. Hata jana nilikimbia, hata wenye walikuwa wamekaa hapo kwa chief tulikuja na ile area man.
Mbona wewe hujanyongwa? Mbona bibi yako na chifu wamenyongwa?
Ni vile ni kichwa ngumu. Najaribu
Wewe tunaenda mbele.
Unasikia Kenya anasema ati mimi nakuwa kichwa ngumu.
Wewe tunaenda mbele.
Kwa hivyo uko na tu authority ya kunitumia mapepo.
Wewe utajibu mashtaka mbele, utasema hao yote mbele.
Hapana.
Juu mimi nakuanga na kichwa ngumu.
Ngoja tu.
Kichwa ngumu yenye inakusaidia wewe unaona ikusaidii.
Sawa basi fanya hivi. Juu mimi sitaki niwaletee shida. Sitaki niende kwa chief tena nilete problem nyingine.
Oh, juu unajua hao mapepo yatakufuata huko, si ndio?
Wacha tu. Si unaona wacha kuongea. Unajua unaanza kukua mjinga sana wewe Feli.
Si ni mapepo wako. Ae, wacha nikuwe mjinga lakini I better tell the truth. Uko na mapepo ulituma waninyonge. Sasa hii nimenyonga tena nashindwa kuongea hadi nalazimisha sauti yangu. Ama unataka nikutemee mate ndio usikie?
Cheki, fanya sawa, wacha nakuja.
Hii maneno tutaenda.
Sawa, nakuja.
Hii lazima tuende mbele.
Sawa, wacha nakuja huko. Sawa.
Tunaandamana tu na wewe tukienda.
Wacha nakuja huko. Mimi nakuja. Sawa.
Hakuna cha sawa. Ama nikukalia hapa kwa mguu.
Ah, sasa huyu msichana anajifanyanga aje huyu?
Wewe sasa tutaenda tu, itabidi tuandamane na tuende.
Feli, unajifanyanga aje? Ama wewe umeshaanza kuvuta bangi?
Siwezi pigwa na
Mimi nakwambia huyu
Hapana.
mvua na uko hapa.
msichana ni kama anavutanga bangi.
Wewe unatuma magaidi wakuja waue bibi yako na waue chifu.
Sasa nimetuma.
Hii mashtaka lazima tuende tuende.
Wacha ndio nasema, wacha niende ni nini?
Tuende tuende. Hatutaki hiyo mengi, tutajulia mbele.
Wacha niende nijulishe watu penye nani.
Mengi tutajua mbele. Wacha tuende.
Ndio nasema hivi, nisikize.
Wacha niende nijulishe, kuna watu naenda kujulisha penye niko.
Watu wa gani?
Ni watu wako, usikubali.
Si watu wangu.
Watu wa gani hao?
Ni watu wako, Mark.
Kwani wewe hujui nini?
Watu wa gani hao?
Hakuna cha kujua.
Hao watakuja watakupata mbele.
Hao ndio hao watu wako wenye watanizidi kuninyonga, ndio unataka tu mimi niende chini ndio usikie raha.
Kuna marafiki zangu naenda kuwa alert niwaambie penye watanipata in case mmenishika utanipata huko.
Hakuna cha urafiki. You go alone. Huko hizo shida zote ni wewe umesababisha.
Au utawapigia simu, si uko na simu?
Hakuna rafiki yako tulikuwa naye kule kwa chifu jana.
Si uko na simu ki?
Fanya ni
Utawapigia simu watakupata mbele. Sawa?
Hivyo tu.
So tuende.
ngoja kwanza.
Hakuna cha ngoja, usinifanye nikasirike sasa.
Bro niele. Ni mapepo. Si unielewe tu ni mapepo.
Mapepo hiyo tutajua mbele.
Sitaki kufika huko.
Unanyonga chief, unaitia chief magaidi.
Si kuita. Feli uongee tu ukweli.
Saizi chief ako hospitali. Hiyo yote unaenda kulipa. Hiyo gharama yote unaenda kulipa.
We bwana Feli.
Hiyo gharama yote unaenda kulipa. Na sasa tunaenda na wewe. Sawa?
Hapana, ngoja.
Si umpige, kwani hauna nguvu ya kumtandika?
Yaani unaweza ita
Wewe lazima tuende tu na wewe kijana.
Ni upigwe ndo usikie.
Tuende na wewe uende ukajibu mashtaka, sawa?
Sasa mbona unanigonga? Sasa hivi
Huwezi
Look at this.
ni nini sasa?
ukawacha chief amenyongwa, bibi yako tena unamnyonga.
Ona, wacha ona, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Lazima tuende sasa. Hapana.
Wacha
Utajibu hayo yote
Ivurute.
Felix, wacha na sina kuja huko.
Nitashika mali yenye hautaamini.
Sina kuja huko.
utajibu hayo
Twende.
Nakuja.
yote mbele. Twende.
Twende, twende, twende.
Sawa basi, wacha tuende.
Twende, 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 twende.
Guys, hello my beautiful people. Nimeshafika hapa kwa site. Mvua pia inanyesha, wametuambia tungoje nje wamalizane na hao wengine ndio sisi tuingie, nione huyo assistant chief nisikie mikakati yao ni gani. But haina shida, Mungu ndo mtetezi, Mungu atatutetea. Mungu lazima atanitetea. Wewe hata
Kama unafanya kizuri mbele ya Mungu atakutetea, but kama you are going against his will hatakutetea.
wewe ngoja utaona.
So usitaje jina ya Mungu Mungu huku na tabia zako naye hazionyeshi kama wewe ni mtu wa Mungu.
Wewe ongea tu mingi, ukimaliza si utanyamaza tu. Niende ni
Mimi kenye najua, I think hapa tumesimama tu kujikinga. Yule akimalizana na assistant chief tuingie ndani.
tutai, mimi sijakataa.
Juu kenye ulifanya Mark, it is not worth at all.
Yaani Feli umeamua hivi na mimi.
Haileti shangwe kabisa. Yaani wewe unaweza tu mi kenye nakwambia nasikia hivi saa hii. Nikimwambia tu mfano kitu nasikia. Hata I think utaona mimi najidanganya. Nasikia vibaya sana. Hao watu walininyonga na wakanyonga chief, hata chief bado yuko hosi.
Haina shida. So yani wewe unatembea tu ukitangaza tu ni mimi, ni mimi. Ni mimi, ni mimi.
Nimetangazia nani?
Sasa si obvious ni kama nimeingia hapo wale watu niliona pale jana si ndio ni wengine nimeona hapa.
Ndio nikuulize, nimetangazia kina nani?
Wananiangalia ni kama mimi ni mtu mwingine, sijui ni pepo.
Tabia yako Mark ndio itafanya watu wakuheshimu. Kama tabia yako ni mbaya, hakuna venye utaheshimiwa.
Sasa nimekukoseanga nini ndio niweke katika hizi nini?
Eh? Na wewe nimekukosea nini ndio unitumie watu waninyonge?
Unatakanga nini? Hebu niambie shida. Mimi unajua kitu unanibonayo.
Hakuna kitu nataka kwako, nataka umalizane na deni na shughuli za mtoi. Only that. Si ni hivyo tu. Na kwa nini utume watu kwangu wakuje waninyonge? Kwa nyumba, wanitishie. Tulikienda kwa chifu waninyonge. Tena wananishika mimi na chifu. Wewe kwa nini walikuacha?
Si mimi nilitoroka. Na it's high time mi hata kama unanichukia, hata kama unanichukia, hata kama uko na nia mbaya na mimi, mimi kitu tu nakuelezea na nakuambia tafadhali.
Ulitoroka juu ni watu wako. So you are pretending ati umetoroka. Hakuna.
You have to follow my rules zenye nitakwambia ndo ubiti hizi mapepo. Hata kama unanichukia, najua unitaki, hata mimi mwenyewe sitaki mambo yako.
Ni sawa. Tutajua mbele mbele huko.
Nakupea tu safety measures. Juu unakuwa kichwa ngumu usikii.
Mimi si kichwa ngumu. Ni wewe ndio unanifanya na kwa kichwa ngumu. Juu uelewi. Umeingia kwa mashida yenye inakuandama mwenyewe. Na mimi shida zako hazitanifuata mimi. Sitakubali shida zako hazinifuate. So, we adhia na problem zako.
So uliamua ulale huko kwa nani, Baphomet.
Kwa sababu hakuna venye nitaenda kwa nyumba nilale na wewe mwenyewe ushatuma hao watu man in black.
Wewe umejua Baphomet ni mtu mzuri kweli ama wewe una nini?
Najuaje? She's also your friend too.
Juu yeye ndo anakusambaza na matabia mbaya mbaya.
Huh? Hapana, ni rafiki yako pia wewe.
Kudanganya.
Mwanzo hata nimemkujua kwake. Hai.
Ati umenijua kwake na ulikuwa tunaendanga unanunuanga nguo huko.
Alinikujia, sikiza, alinijua akaniambia, "Oh, I know your husband is my friend."
Kwani tena unamruka rafiki yako? Mbona unaruka maneno?
Tunaongeanga hivi
Mbona unajaribu kugeuza maneno?
ndo nikasema acha nijue huyu msichana anakujua aje.
Si kwani nikienda kutafuta Baphomet huko ananijua na tulikuwa tunaendanga naye hadi kununua nguo hapo. Wewe kwani umepagawa?
But wewe ndio ulimjua wa kwanza.
Sawa, mimi ndo nilimjuanga wa kwanza nikakuintroduce, mkakuwa mna nini na yeye huko.
Na si ndio hivyo? Hata vizuri umesema mwenyewe uliniintroduce kwa Bomela, si ndio?
Wewe kuenda bana.
So wewe Mark, hakuna venye nitaongea na wewe.
Hii mdomo yako refu itaisha tu.
Hakuna mambo nitaongea na wewe hapa.
Haya, sawa. Sasa unaenda kulala huko kwa Bomela.
Acha hiyo story ifike huko tumalizane na yeye.
So unaenda kulala kwa Bomela.
Huko ndo nitaenda nilale. Where do you want me to go and sleep?
Haya, sawa, wewe enda. Wewe enda huko. Mimi hata sitaki kujua.
Nitaenda nilale wapi na wewe mwenyewe ushatuma hao watu kwangu? Wamekuja wakaninyonga. Wewe mwenyewe unaniambia tu ulikimbia. Ulikimbia ati kwa sababu ulijua tu hao watu utawatuma, so you are pretending ati unakimbia. Mimi sitaki mambo ya hapa na pale na wewe. Kuwa tu mtu straightforward. Sema mimi ndio niliwatuma. Ukajiokole. Eh?
Wewe kwenda huko wewe.
Wacha kujipaka rangi ya makaa.
Wewe kwenda.
Ati umevaa tu ngozi ya kondoo hapo unaita Mungu Mungu. Kwenda kabisa.
Wewe ndo ukwende.
Wewe ndio utakwenda.
Wewe kwenda, wewe mambo yako
Shetani zako zitakuandama wewe.
sometimes hata na regretting.
Endelea kuregret. Ukiendelea tu kuregret hivi, ndio utaregret zaidi na zaidi na zaidi.
Wewe unaniudhi sana wewe.
Eh? Hata ni mimi ndo nafaa ni regret. Juu venye vitu umenifanyia, no man can do to a woman.
Vitu nimekufanyia nini? Wewe kwenda bana.
Endelea kukuja.
Na siwamalizane na hawa watu wa mimi nataka nasikia baridi mvua ina.
Hata ndio huyo yuaja. Ndio huyo yuaja.
Usichi. Wewe kwani hata ujue assistant chief na wewe ni
Nimesema kama wewe unawajua. Unawajua kushinda, kunishinda. Huh?
acha amalizane huko akuja tutaitwa tu na wewe jamaa umekuja na yeye hata sijui ni labda hata wewe ndo bwana yako mwingine.
Haina shida. Si is also a man. Kwani ni nini hawezi fanya juu wewe unafanya?
Na sina kama ni amani unanifuatafuata nini?
Na kwa nini unaniambia ati ni bwanangu?
Wewe kwenda huko. Wewe unaniudhi siku hizi.
So ulikuwa unatuma waninyonge ndo uniitie kila mtu ni bwanangu.
Sijui wewe uko na mapepo na nakwambia kesho
Ulikuwa unatuma wale waninyonge ndo uite kila mtu ni bwanangu.
tunaenda na wewe kanisa. Kuna vitu nataka niende na wewe.
Hata itakuwa better uende ukaombewe.
Wewe kwenda na hata siendi na wewe, hata kutembea na wewe hata ni aibu.
Shetani wewe. Pepo ni wewe. Hata afadhali uende ukajiombee. Ona venye umezingiriwa tu na mapepo hapa.
Ni aibu.
Pepo man.
Kutembea na wewe ni aibu, aibu kubwa.
Pepo man. Acha kuvaa nguo ya white. Unavaa nguo ya white ya nini?
Kwani nikivaa unajificha na nini?
Unajificha. Unajificha ndani ya shetani.
Wewe kwenda huko.
Ai.
Kwenda huko bana.
Sijaiona mwanaume kama wewe.
Na si kama unanifuatia fuatia nini? Si uende ushughulike na maisha yako.
Mpaka haki yangu nipate.
Haki yako ni nini? Na mtoto ulete, wewe uende shughuli zako.
Ni sawa, nitakuletea.
Sio unaniletea.
Tukishamalizana na wewe nitakuletea mtoto. Siwezi kuletea mtoto wangu. Ndio umtumie wapepo wa mnyonge. Kwani nina akili kweli?
Wewe kwenda.